Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Tuko mkoani Iringa kwa ajili ya mashindano ya SHIMIWI 2023 na sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi tulishiriki michezo yote. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa maendeleo ya timu yetu ni mazuri. Nadhani kwa upande wa baskeli tumepata kikombe, kwa maana mshiriki wetu amekuwa mshindi wa tatu. Kwa upande wa tufe wanawake pia tumepata kikombe, kwa maana ya mshiriki wetu upande wa wanawake amekuwa mshindi wa tatu. Aidha, katika riadha mita 100 kama mnavyojua tumepata medali kwa upande wa mwanamume, ambapo katika mita 100 amekuwa mshindi wa tatu. Pia katika riadha mita 1500 tumeweza kuwa mshindi wa tatu, hivyo tumepata medali. Na riadha mita 3000 tumepata mshindi wa tatu, hivyo tumepata medali pia. Na michezo mingine ya jadi imeendelea, lakini hatujafanya vizuri sana kwa sababu washiriki wetu wengi wameishia katika hatua ya 16 bora. Lakini kwa upande wa kamba wanaume tulifanikiwa kuingia hatua ya robo fainali, lakini kwa bahati mbaya tulipoteza mechi kwa bingwa mtetezi wa muda wote Ikulu. Nadhani kila mtu anajua ubora wa Ikulu katika kuvuta kamba wanaume. Upande wa kamba wanawake tuliishia katika 16 bora, tulipoteza dhidi ya Mahakama, na nadhani ubora wa Mahakama unajulikana. Kwa hiyo pia wanawake wetu kwa upande wa kamba walijitahidi sana. Kwa upande wa netiboli kwa bahati mbaya kabisa ndo tuliishia katika hatua ya makundi, lakini siwezi kusema tumefanya vibaya. Mimi naamini pia sisi tulikuwa katika washindi wa pili, lakini kwa bahati mbaya kuna wapinzani wetu OSHA ambao walichezesha wachezaji ambao hawastahili. Tulikata rufaa, lakini ilionekana rufaa haina mashiko, lakini baadaye wale OSHA walikuja kuondolewa baada ya kuthibitika kwamba walichezesha watumishi ambao sio wahusika katika mashindano ya SHIMIWI. Kwa hiyo naamini kama haki pia ingetendeka na upande wa netball tungeweza kuvuka hatua ya makundi. Lakini kwa upande wa timu ya mpira wa miguu kwa maana ya football, na tunaweza tukasema tumefanya vizuri sana kwa sababu tumeweza kuingia fainali. Na niweze kusema kwa kifupi, kwenye mpira wa miguu tulikuwa kwenye kundi F ambapo tulikuwa na grupu letu lilikuwa na timu 5, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kuongoza grupu hilo, ambapo katika hatua ya 16 bora pia tuliweza kufanya vizuri kwa kushinda ndani ya dakika 60, na baada ya hapo tulifanikiwa kuingia hatua ya robo fainali ambapo tulikutana na timu ya Bunge na tulifanikiwa kuwafunga 2-1, ambapo mechi hii ilichezwa dakika 90. Kuanzia hatua ya robo fainali dakika ni 90, lakini mechi za huko nyuma ilikuwa dakika 60. Kwa hiyo baada ya kuwafunga Bunge goli 2-1 tuliweza kuingia nusu fainali. Katika nusu fainali tuliweza kukutana na timu ya Wizara ya Katiba na Sheria, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kufanikiwa kushinda kwa ushindi wa magoli 2-0 ambayo ilituwezesha sasa kuingia fainali. Na fainali yetu ndo kesho inachezwa jioni saa 10 katika uwanja wa Samora dhidi ya Wizara ya Fedha maarufu Hazina. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli tunategemea itakuwa ni kali sana kwa sababu hawa Hazina ndo mabingwa watetezi. Lakini sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumejipanga vizuri, tunaamini tunaenda kupambana na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tunaweza tukawa mabingwa. Kwa hiyo tunaomba sana sana dua zenu wenzetu ambao mpo Dodoma na popote pale ambapo watumishi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi walipo, muendelee kutuombea dua, na inshallah naamini kikombe cha mpira wa miguu ambao ndo mchezo namba 1 ambao una mashabiki wengi na unapendwa zaidi, tunaamini tunaenda kuwa mabingwa wapya wa SHIMIWI 2023 Iringa. Na faraja kubwa ni kwamba nimepewa taarifa kwamba kesho tutakuwa na katibu mkuu wetu Profesa Riziki Shemdoe, na kwa kweli tunamkaribisha sana, na vijana wameahidi kumpa zawadi ya ubingwa. Na mwisho kabisa ni washukuru viongozi wetu. Viongozi wetu wamekuwa wakitupa sapoti kubwa sana sana sana. Nianze na Mheshimiwa Waziri ndugu yetu Ulega, amekuwa akitupa sapoti na amekuwa akitupa salamu kwamba tukiendelea vizuri huku akituombea tuweze kufanya vizuri. Aidha nimshukuru pia naibu waziri, najua ni mgeni lakini ni mdau mkubwa sana wa mpira wa miguu. Naamini akishazoea atakuwa na mchango mkubwa sana kwenye hii timu yetu. Aidha niwashukuru Wakuu wetu kwa maana ya watendaji, nianze na katibu mkuu Profesa Riziki Shemdoe na pia manaibu katibu wakuu kwa upande wa mifugo na uvuvi. Pia niwashukuru sana wakurugenzi wa utawala na rasilimali watu kwa upande wa mifugo na uvuvi. Kwa kweli wamekuwa wakitupa support kubwa sana na sisi tumekuwa tukifarijika, na kikubwa sisi tunawaahidi tu kwamba tutapambana tuweze kuipeperusha vizuri bendera ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na inshallah mwakani maandalizi yatakuwa bora zaidi ya haya ili vikombe na medali ziwe nyingi. Asanteni sana.